Jitahidi kufanya maombi ya usiku kabla kulala. Hata kama mwili unakataa, jilazimishe. Na baada ya kulala, weka utaratibu wa kuamka usiku tena kuomba. Ifanye kuwa ratiba yako na maisha yako ya kawaida. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, mimi nina vita kubwa, kumbe hauna muda wa kuomba. Ukiwa na muda wa kuomba, Mungu anakusaidia. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kumwacha mtu wake. Mtu yoyote anayemwamini Mungu na kufanya maombi anapata haki yake. Mungu ni mzuri sana, lakini changamoto ya sisi binadamu hatuna muda naye. Tuna muda wa mambo yetu mengi, tuna muda wa vitu vyetu tunavyovipenda vingi, lakini hatuna muda wa kumpatia Mungu. Mpatie Mungu muda kwa maombi. Kati ya njia tunaweza kuzungumza na Mungu, mojawapo ni njia ya maombi. Mwambie Mungu shida yako, mweleze Mungu haja moyo wako. Na hata kama hauna haja moyo wako, kuomba ni ibada. Jitahidi kuomba. Omba ulinzi, omba malaika wa zamu wawe kwenye nyumba yako, omba neema ya Mungu ikulinde. Ndoto mbaya na mambo mabaya yanayoendelea katika ulimwengu wa roho ni hali ya kutupa taarifa nini kinachoendelea. Lakini tunapoomba hayo yote tunaweza kuyabadilisha. Unajua, kitanda chako ni madhabahu yako. Kitanda chako unacholala ni madhabahu yako. Na ndio maana mahali hapo mapepo na uchawi na nguvu za giza vinaweza kusema na wewe. Lakini pia Mungu anaweza kusema na wewe. Mungu anahitaji ukaribu na wewe. Mungu anahitaji mahusiano na wewe. Roho yako inahitaji chakula cha kiroho. Omba, jitie nguvu. Wakati mwingine usikubali kulala bila kuomba. Omba hata maneno machache. Kadri utakapoendelea kuomba, Mungu atakusaidia. Jitahidi unapoomba mualike Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuomba vizuri. Jitahidi unapoomba, si kila siku upeleke mahitaji yako tu. Wakati mwingine mshukuru Mungu. Wakati mwingine mualike tu Mungu awe karibu nawe. Mara nyingi tunaenda mbele za Mungu kwa mahitaji. Hatuendi mbele za Mungu kwa kutamani kumsikia Mungu anasema nini. Unajua, ukimwambia Mungu, ninakualika usiku wa leo kwenye kitanda changu ambacho ni madhabahu, ninaomba useme na mimi, niko tayari. Mungu anakuja kusema na wewe kwa njia mbalimbali. Atakueleza nini cha kufanya, nini cha kuombea, nini cha kutenda, wapi umekosea, wapi uko sawa. Utasikia unapata nguvu. Ukiamka asubuhi utaona unaamka na nguvu mpya. Mungu atusaidie. Ninakusihi, omba kabla kulala, omba. Unapofika usiku wa manane, amka tena uombe. Asubuhi kabla ya kuanza shughuli zako, omba. Mchana baada ya majukumu yako, pata muda wa kuomba. Maombi ni dawa. Kama vile daktari anaweza kukuandikia kwamba utakunywa dawa hii mara mbili au mara tatu au mara nne, vivyo hivyo maombi ni dawa kwetu. Maombi ni nguvu zetu. Omba, mtu wa Mungu. Yesu alipokuja duniani alipata faragha ya kuomba. Wewe ni nani usiombe alafu unataka mambo yawe mazuri? Mambo ili yawe mazuri na yaende, lazima uombe. Lazima uwe na muda wa maombi. Uwe na muda pia wa kusoma neno. Kuna mtu ananisikia hapo, haujawahi kusoma neno kwa muda wako mwenyewe. Hauna muda wa kusoma neno, na hata ukisoma hakuna kinachokaa kichwani. Wakati mwingine kamata kichwa chako, kiombee, kiambie kwamba sasa hivi nataka nisome neno na ninaomba uelewe. Kuna mtu ananisikia, hauna hata Biblia hard copy, una Biblia kwenye simu. Mungu tunayemtafuta ni wa gharama. Nunua Biblia. Kama umeweza kununua simu ya dola 200, dola 500, dola 100, utashindwaje kununua Biblia ya dola 20, dola 10? Unanisikia mtu ambaye uko Tanzania, unaweza kununua simu ya 500,000, 400,000, milioni, unashindwaje kununua Biblia ya shilingi 25,000, 18,000, 35,000, 50,000? Jitahidi ununue Biblia, kwa sababu Biblia ni silaha yetu. Biblia ni silaha yako. Mwingine una Biblia imeshatoka karatasi, imebaki na karatasi chache, na wewe ulipewa au ulinunua zamani, imekwisha. Biblia nayo inahitaji kuwa katika hali nzuri ili kuleta ushawishi wa kusoma. Nunua Biblia kama hauna Biblia, usitegemee Biblia kwenye simu. Biblia kwenye simu ni dharura na inaweza kubadilika muda wowote kwa sababu ni programu hiyo. Ninakusihi mtu wa Mungu katika usiku wa leo, mambo haya ni mambo muhimu kwako. Jitahidi pia kufunga. Unapotaka uone nguvu za kiroho zinaongezeka kwako na matokeo uone makubwa, funga. Usilete visingizio, funga. Mungu anataka muda na wewe. Mungu anataka aseme na wewe. Mwingine umenisikia na unanisikia, ukitaka kufunga unasikia vidonda vya tumbo vinawaka moto. Mwambie Mungu, Mungu nahitaji kufunga. Kufunga ni kunuia, ni kuzungumza kabla.
Ni kukiombea hicho kitu kabla kukisemesha. Nataka kufunga kwa ajili ya kitu fulani, nataka kufunga kwa ajili ya kuongezeka nguvu, nataka kufunga kwa ajili ya kumkaribia Mungu, nataka kufunga kwa ajili ya kufungua vifungo fulani, nataka kufunga kwa ajili ya jaribu fulani, kwa ajili ya pito fulani, nataka kufunga kwa ajili ya kumwombea mtu fulani. Omba, funga, mtafute Mungu kwa gharama yote ile, Mungu anapatikana. Ombea familia yako, usijiombee wewe mwenyewe. Ombea watu ambao wanakuinua. Wakati mwingine watumishi wa Mungu tumekuwa na kazi kubwa ya kuombea watu. Binafsi naombea watu zaidi ya 20,000 kwenye WhatsApp yangu. Wakati mwingine mpaka mke wangu ananionea huruma, ninahudumia watu 300, nahudumia watu 2,000, 3,000, 4,000 kwa siku moja. Natumiwa message karibuni 3,000 na kila mmoja nataka nimuombee. Huwa anasema Mungu nisaidie, niinulie watu na mimi wa kuniombea, kwa sababu kadri ninapoombea wengi zaidi na mimi nguvu inapungua. Mungu anapokupa neema, ombea pia mtumishi wako, ombea pia watumishi wako. Usijisahau, usiende kwa mazoea. Mungu ni mkuu sana, Mungu ni mwaminifu sana, Mungu ni mwema sana. Usiku wa leo nimekukumbusha mambo ya msingi na mambo ya imani yanaweza kusaidia, mambo muhimu yanaweza kukusogeza karibu na Mungu. Mungu akusaidie. Twende usiku wa leo katika maombi. Baba, asante kwa usiku wa leo. Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umetaka niwatumie watu wako na niwajulishe wapendwa wangu ambao nawahudumia. Baba, nimewafahamisha. Ninaomba ukawape neema na nguvu ya kulifanyia kazi. Tunaomba rehema kwa yale ambayo tumefanya kinyume na mapenzi yako. Bwana, uturehemu. Hata usiku wa leo Bwana tunakuja kimaombi. Tunaomba Bwana uyapokee maombi yetu, upokee dua zetu, upokee sala zetu. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, ninaomba kwa ajili ya familia hii, naomba kwa ajili ya watu hawa. Baba, uwasaidie. Naenda kila kinyume na kila nguvu za giza, naenda kila kinyume na kila madhabahu za kipepo ambazo zinajiinua usiku, ndoto mbaya, katika jina la Yesu nakataa na ukomboa usiku wa leo ukawe wa baraka. Naiombea madhabahu ambacho ni kitanda, Baba, kikawe baraka. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umetulinda tangu asubuhi hata usiku wa leo. Umetuepusha na mengi, umetuepusha na vitu vingi. Maadui zetu walipanga mabaya, lakini Mungu katutetea. Nami napangua kila kazi ya giza katika usiku wa leo, na haribu kila ndoto mbaya. Kuna mtu ambaye anapitia ndoto za kuota na okota hela. Najua katika ulimwengu wa roho ni roho ya kupukutishwa kiuchumi. Baba, ninaikataa hiyo ndoto, naipiga kwa jina la Yesu. Yuko mwingine Bwana anaota ndoto anarudi kijijini kwao, anarudi alikotoka. Najua ni roho ya kurudishwa nyuma kifamilia, roho ya kurudishwa nyuma kimaendeleo. Naikemea hiyo roho ya giza, naikemea hiyo ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Na piga hiyo roho ya giza ikuachie katika jina la Yesu Kristo. Gusa kichwa chako sasa. Huko mtu mwingine unanisikia, unaota ndoto unarudi katika viwango vya nyuma vya kielimu. Unaota ndoto uko primary, uko secondary au uko chuo ambacho ulishamaliza. Baba, ninakataa, ni ndoto ya kurudi nyuma, naivunja hiyo ndoto, naikemea kwa jina la Yesu. Mwingine anaota ndoto za zinaa, anaota ndoto za uasherati na uzinifu, naikemea hiyo roho ya jini mahaba, naikataa ikuachie. Toka we pepo, hauna mamlaka usiku wa leo, ninakuondoa. Toka, achia mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila ndoto mbaya, navunja kila mashambulizi ya usiku, navunja kila maagano ya giza katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoto chafu zilizokaa juu yako zikuachie kwa jina la Yesu. Kila anayesukuma ndoto hizo naamuru apigwe kwa moto, na kemea katika jina la Yesu. Ndoto mbaya za usiku, mawazo mabaya na yakataa. Nafungua lango lako la ndoto likawe la baraka usiku wa leo, ukaote ndoto njema. Naombea watu wa karibu yako, naombea ndugu zako, naombea mahitaji yako. Mungu akayashughulikie, Mungu akutetee. Roho ya hofu na woga ondoka kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu ondoka kwa jina la Yesu. Kurudishwa nyuma nakataa kwa jina la Yesu. Nakemea mawazo mabaya, nakemea ndoto mbaya, nazivunja katika jina la Yesu, zisifanyikiwe usiku wa leo. Na kuombea ulinzi, naombea ulinzi watu wa karibu yako, naombea ulinzi familia yako, naombea ulinzi nyumba yako, naombea ulinzi kila mahali. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu, pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikawe juu yako, pokea nguvu ya kuomba, wepesi wa kuomba. Mungu akakupe neema ya kuamka tena usiku. Kila uzito unaokuzuia, roho za uchovu, mawazo mabaya, kupiga miayo na kuchoka, toka kwa jina la Yesu. Mwingine unaamka, ukiamka unasikia kuchoka sana, unasikia mwili wako unakataa, hiyo roho ya giza imekuvaa. Ewe pepo achia, ewe jini achia katika jina la Yesu. Mwingine umefungwa na mapepo, majini, maimuna, toweka kwa jina la Yesu. Subiana, makata, ondoka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Uchawi wa njia panda, uchawi wa mikoa, uchawi wa mataifa mengine ya Kiarabu, na kemea katika jina la Yesu. Kila sumu ambayo adui aliandaa kwako haitafanyikiwa. Neema ya Bwana ikutunze usiku wa leo. Kila wanaopanda na kushuka kwa ajili ya kuletea madhara hawatafanyikiwa. Nuru ya Bwana ikakuangazie. Pokea wepesi, pokea kibali, nenda ukamke salama, ukamke kwa kibali, nyota yako ikang'ae, kila utakaenda kulifanya likafanyikiwe. Na kataa Vitu kutokufanyikiwa, vitu kutokuinuka, na kemea hiyo roho ya giza. Pokea wepesi, pokea nguvu, pokea ushindi katika jina la Yesu. Amani ya Bwana ikawe pamoja nawe. Mungu akupe nguvu ya kuomba zaidi, nguvu ya kusogea mbele zake zaidi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Endelea kuomba na unaweza karudia tena maombi haya. Omba kadiri ya Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini maombi haya yamekuwa baraka na yamekuwa neema katika kukuvusha kwenda hatua nyingine. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Tafadhali, namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki